MWANAUME yoyote anayependa makalio kwa mwanamke, yani mwanaume yoyote anayependa makalio au anayeangalia makalio, mwanamke mwenye makalio ndio awe naye kimahusiano, hawezi kuwa na mapenzi ya kweli. Niamini mimi kaka, hawezi kuwa na mapenzi ya kweli.
Mm.
Mapenzi yake na tamaa zake yako kwenye yale makalio, lakini sio kwa ajili ya mahusiano ya kweli ya kimapenzi.
Mm. Naam.
Harmonize amejizolea sifa hiyo ya kwamba ni msanii au ni kijana ambaye anapenda wadada warembo wenye makalio. Kwa hiyo mwanamke yeyote ambaye ana makalio akiwa kwenye mahusiano na Harmonize asitegemee ya kwamba atapata mapenzi ya kweli.
Mm.
Hapendwi yeye, anapendwa makalio yake, na siku akichoka, akichoshwa na muonekano huo ambao yuko nao, basi Harmonize atakuwa yanyoya.
Mm.
Kwanza ukiangalia Harmonize, wanawake wengi ambao amekuwa nao, asilimia kubwa ya wote wengi wana hiyo mionekano ya kuwa na makalio.
Mm. Mm. Ah, ah, ah. Mm.
Aha, ukimwangalia yule nani, nazungumzia huyu ambaye kwa sasa hivi kuna Rich Mitindo, mwana mitindo, nazungumzia nani, Jacqueline Wolper.
Naam.
Wolper ana makalio, lakini ukimwangalia kina Brianna, Sara japokuwa sio sana, lakini kwa Kajala huyu hapa ambaye kwa sasa hivi kwa Posh Queen ndio funika bovu, wote ndio hivyo hivyo, na wote ameachana nao.
Mm. Mm. Mm.
Yaani akishamchoka shughuli imeisha.
Mm.
Kaka, mimi sikufichi, angalia asilimia kubwa wa wanaume ambao wanasifia mionekano ya wanawake, shepu nzuri, sijui mwanamke huyu yuko hivi, asilimia kubwa wanaume hao hawadumu kwenye mahusiano.
Mm.
Lakini kwa wale wanaume ambao hawaangalii hivyo vitu, na labda nisiendelee mbali sana, nikwambie kitu kimoja, na wanawake nao wameshajua ya kwamba wanaume sasa hivi nao wanataka nini, wanaangalia nini, na ndio maana unaona sasa hivi kuna vitu vingi sana vinatokea kwa dada zetu.
Mm.
Wengine wanaenda Uturuki, wengine umesikia wanaenda Mloganzila kuongeza shepu. Wameshajua ya kwamba wanaume wanataka nini. Kwa hiyo nao wanafanya kusudi hivyo ili mradi wawapate kama watu ambao hawako sawa kwenye vichwa vyao, kama wakina Harmonize.
Mm. Kwa hiyo Harmonize hayuko sawa.
Hivi wewe unaweza kusema Harmonize yuko sawa? Mtu akili yake, mawazo yake yanaangalia makalio, unaweza kusema yuko sawa huyo?
Mm. Mm.
Na za ndani nikupe, Harmonize anambembeleza Kajala warudiane.
Mm. Mm. Wewe usiniambie.
Harmonize,
Lakini umesoma posti yake Insta yake anavyoandika.
nakwambia sasa vitu ambavyo huelewi, Kajala mwenyewe ndiyo hataki.
Eh. Eh. Mm.
Nadhani nilikwambia juzi, Harmonize anambembeleza Kajala kwa magoti ili arudiane.
Mm. Mm.
Pamoja ya kwamba Harmonize tunamsema kwa yote au mabaya nini, lakini kwa Kajala alimpenda na alimpa vitu vingi Kajala vya thamani, ikiwepo zile lenji mbili.
Mm. Mm.
Wewe ulisikia kwa Posh Queen kampa lenji mbili au hata moja kampa? Lakini kwa Kajala alimpa.
Ah, nilisikia ametangaza ndoa. Eh.
Wewe ndoa na lenji wapi na wapi ndugu yangu, lenji mbili unazungumzia milioni 400 huko.
Mm. Lakini ile si ndio heshima yenyewe ile.
Heshima yenyewe ya sio kwa Harmonize. Harmonize ana heshima ipi hiyo ambayo anaweza kumpa mwanamke?
Eh.
Harmonize ambao tunamjua. Kama heshima alishindwa kumpa Sara ambaye alimpa kila kitu, aje kumpa heshima Kajala au Posh Queen?
Mm. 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 Ambaye alikuwa anampa kila kitu. Naam. Mm.
Kwa hiyo tunarudi pale pale ya kwamba Kajala ndo alikuwa mwanamke sahihi kwa Harmonize.
Mm.
Na
Lakini hao wengine wanarukaruka.
au wengine ni tamaa tu zile ambazo zinazungumzwa huko, kwingine ni tamaa, lakini Kajala ndio alikuwa mwanamke sahihi kwa Harmonize.
Mm. Alikuwa ni mwanamke sahihi.
Sahihi.
Naam, kwa Harmonize.
Na Harmonize alitakiwa amuoe Kajala.
Eh. Si tuliona ile harusi ile?
Tena amuoe kabisa kabisa, amuoe Kajala.
Eh. Sio ile ndoa ya mchongo.
Yale yalikuwa maigizo kaka, yale yalikuwa maigizo.
Maigi kutafuta ugali.
Yule mwigizaji wa Bongo Movie, huyu mwingine Bongo Flava.
Eh. Eh.
Lakini pia kwa wamepata ubalozi kidogo pale wa kubustiwa kidogo, kuna mpunga uliingia, walipiga hela wote. Yale yalikuwa ni maigizo. Kwa hiyo kubwa ni kwamba Harmonize kwanza amefeli sana kumwacha Kajala.
Ndio.
Ndio alikuwa mwanamke sahihi wa kutengeneza naye maisha.
Mm.
Kama ni watoto wake Harmonize alitakiwa wapate kwa Kajala.
Ndio.
Lakini huko kwingine kote Posh Queen, pamoja ya kwamba Walikuwa anazungumzwa kwamba mahusiano hapa yeye na Posh Queen, lakini Posh Queen kwa asilimia kubwa naye aliangalia maokoto kwa Harmonize.
Alikuwa anaangalia maslahi zaidi.
Maokoto. Sasa wewe mwanaume si unapenda makalio? Wewe mwanaume unapenda makalio.
Kwa hiyo wakatumia mwanya wa kumpigia.
Sasa Posh Queen alikuwa kashajiona, Posh alikuwa kashajiona ya kwamba mimi nina muonekano ambao Harmonize anawapenda. Yaani Harmonize anawapenda wanawake ambao wana nini? Wana makalio, au sio?
Mizigo kwa lugha ya sasa.
Wana mizigo. Kwa hiyo na yeye alikuwa kashaona kwamba hili zezeta mbumbumbu litashawishika na muonekano wangu mimi. Kwa hiyo mimi kutumia muonekano wangu mimi nende nikakombe fedha za Harmonize, akale matunda ya Harmonize.
Ndio.
Sasa Harmonize, mimi nikupe za ndani tu. Harmonize wanawake wamemfilisi kweli kweli.
Ndio maana ameshindwa kuingia hata kwenye tuzo za
Harmonize wanawake wamemfilisi.
Mziki wake umekufa sasa hivi.
Na Harmonize wanawake wamemkwamisha kwenye kazi zake za muziki. Harmonize wa miaka miwili mitatu nyuma iliyopita na huyu wa sasa hivi, Harmonize hata akitokea pale sasa hivi hustuki. Nakwambia hata akitokea pale hustuki. Lakini miaka mitatu iliyopita nyuma, kipindi anatoka WCB Wasafi, Harmonize alikuwa akitokea pale unatetemeka ndugu yangu. Harmonize anakimbizana na Mondi hivi, anachuana na Diamond Platnumz hivi.
Yuko naye sambamba.
Nadhani ulikuwa unaona kipindi kile mengi yalikuwa yanazungumzwa, Harmonize Diamond walikuwa wanafananishwa.
Naam.
Lakini sasa hivi kwa level aliyofikia Diamond, mimi sio shabiki wa Harmonize wala sio mshabiki wa Diamond Platnumz. Mimi nawasemea hawa wasanii kwa sababu unaona muda mwingine kama wanabolonga. Lakini nakwambia kweli, Harmonize kwa sasa hivi ameshuka mno na wanawake ndio wamemfanya afikie level hizi ambazo yupo sasa hivi. Kaporomoka.
Kaporomoka.
Hivi msanii kama Harmonize unajua mwaka huu kashindwa hata na Jay Melody.
Kabisa.
Ameshindwa na Jay Melody mwaka huu. Jay Melody katengeneza hit song nyingi ambazo zimempa mafanikio makubwa Tanzania, Afrika Mashariki na Afrika.
Na.
Ameshindwa hata na Marioo Harmonize. Songei unazi, mimi sina unazi na msanii yoyote. Ameshindwa hata na Marioo. Marioo ameweza kumaintain mwaka uliomalizika 2023 na mwaka huu 2024. Marioo. Kuna bwana mdogo hapa nadhani mwaka jana mwaka huu ndo ameanza kuja moto kwelikweli. Sasa hivi anaonyesha mafanikio makubwa. Huyu anaimba ama piano, huyu anaitwa Chino Wanaman.
Naam, Chino tumeona leo amefungua hapa studio yake pamoja na Rayvanny.
Chino Wanaman ni mmoja kati ya umeona shughuli eh? Chino Wanaman ndani ya miaka miwili yule kijana unaona maendeleo ambayo anayafanya sasa hivi.
Kwa hiyo tumshuhudia akiingia kwenye tuzo kubwa pia.
Amefungua Wanaman Gang, ofisi kubwa kwelikweli. Chino Wanaman sasa hivi ana lenji mbili za kwake mwenyewe. Chino ana magari mengi, ana nyumba, yani kutoka kwenye ulizo yule alikuwa dancer wa Rich Mavoko, dancer wa Marioo, ameshazungukwa na wasanii kibao. Ona sasa hivi mafanikio ambayo yuko nayo. Lakini Harmonize ambaye wengi tulitegemea kipindi anatoka Wasafi atakuja kuwa msanii mkubwa kwelikweli, bado ameendelea kuganda pale pale. Hana step nyingine ambayo anaipiga kutokana na wanawake kumpotezea future. Hana mahala ambapo anakwenda kutokana na wanawake wanamrudisha nyuma. Sasa hivi mafanikio ya Chino Wanaman yanalingana na Harmonize. Kwa sababu Harmonize kutoka alipofungua Konde Gang Village kuna kitu kingine kaifanya hapa. Zaidi ya lebo ambayo alianzisha kipindi anatoka Wasafi kuvurugika, yote wasanii kuondoka.
Na sasa hivi kabakia na msanii mmoja.
Sasa nikwambie mafanikio ya Chino Wanaman kwa sasa hivi yanalingana na Harmonize.
Ndio.
Unaweza ukapinga hiyo kauli? Mafanikio ya Chino Wanaman yanalingana na Harmonize wa sasa hivi. Sizungumzi kwa ubaya. Chino Wanaman amekuja kwenye engo yake. Piano imekuwa mziki ambao yeye ameufanya kwa aina yake kutoka kwenye dance, akaona mimi ngoja nijiingize huku. Sasa hivi Chino ukifika South Africa, mmoja kati ya wasanii wa Tanzania ambao wanaimba piano bora kutoka Tanzania ambao wanasifika Afrika, hutamwacha kumtaja Chino, Jaiva, Marioo, hata huyo Harmonize mwenyewe na Diamond. Lakini Chino amejitengenezea ukubwa zaidi sababu nyimbo zake South Africa zinapigwa, amepata collab kutoka Nigeria na wasanii wa Nigeria. Kwa hiyo Harmonize ajitafakari, vijana wadogo wanamwacha.
Naam.
Jimorod, Chino Wanaman, Marioo wanamuacha, yeye yuko pale pale anazunguka na kina Kajala, yeye yuko pale pale anazunguka kila siku na kina Posh Queen, wanamuacha.
Hicho ndio kitu kinamharibia, na fedha nyingi anaziharibu kwa wanawake na sifa ambazo hazina msingi wowote. Nasema kila siku Harmonize mlimbukeni. Sitaki kuzungumza sana kwa sababu watu wanaweza kusema naita mambo, lakini nazungumza tena.
Naam. Mr. Ngovi umeongea kwa hisia sana.
Harmonize, nasema nachokia.
Una kipi cha kumshauri msanii huyu?
Mimi sikiza, kabla sijamshauri, moja kati ya watu ambao walikuwa mpaka sasa hivi nakubali sana mziki wa Harmonize.
Mm. Mm. Mm.
Naelewa sana mziki wa Harmonize. Na mara nyingi huwa nasema kwamba kwa Tanzania hii
Mm.
mmoja kati ya wasanii ambao wanajua kuimba kweli kweli ni Harmonize. Lakini Harmonize vitendo vyake vinamuangusha. Harmonize matukio yake, vitendo yake vinamuangusha. Na ndio maana mara nyingi nasema Harmonize anaimba lakini mshamba.
Mm. Mlimbukeni.
Mimi nasema wazi na hakuna kitu ambacho anaweza kunifanya.
Eh. Eh. Mm.
Harmonize anajua kuimba lakini Harmonize ni mshamba. Leo Harmonize itakiwa tumuone mbali zaidi.
Mm.
Kipindi kile alipata collab na kina Yemi Alade, alipata collab na Burna Boy, msanii bora Afrika kwa sasa hivi.
Mm.
Diamond Platnumz alimuinua vya kutosha.
Mm.
Wasanii wengi wa Nigeria, nakumbuka kwa msanii mmoja aliimba na Harmonize, akaimba na Ibra wa Konde Gang pia aliimba naye humo ndani.
Akina Yemi Alade. Mm.
Sasa hivi wana level kubwa kweli kweli. Kwa best wa Burna Boy hivi. Hivi unaelewa kwa nini Burna Boy kaacha ushikaji na Harmonize? Kwa sababu kama umbo mumo.
So, tuambie. Ya chini tulikuwa tunasikia alikuwa anataka kuingia kwa Fididi akakataa, ndo maana urafiki ukafa.
Burna Boy. Mimi ngoja nikwambie, Harmonize angekuwa msanii mwenye mafanikio makubwa kuliko hata Diamond.
Eh. Mm.
Kutokana alikuwa tayari ameshaingia kwenye njia za msanii mkubwa. Ameshatengeneza urafiki na msanii mkubwa Afrika kwa sasa hivi.
Mm. Mm.
Msanii mwenye mafanikio makubwa ndani ya Afrika, namzungumzia Burna Boy. Lakini kilichomwangusha Harmonize baada ya Burna Boy kuona ya kwamba huyu mtu hajielewi. Yaani unajua wenzetu wanaangalia mbali, wenzetu wanaangalia mbali. Harmonize Burna Boy alimwangalia Harmonize akaona huyu mtu hajielewi, huyu mtu anapenda sifa ambazo hazina msingi wowote, huyu mtu hawezi kunipa mawazo mimi ya kufika mbali, huyu mtu anapenda sana wanawake wenye makalio, kwa hiyo hakuna kokote ambako nitafika.
Mm. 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 Mm.
Sifa ambazo hazina msingi, hakuna kokote ambapo nitafanyaje?
Mm.
Nitafika. Burna Boy akambwaga Harmonize. Sasa hivi Harmonize sio rafiki tena na Burna Boy kama zamani.
Mm.
Harmonize sasa hivi hata akikutana na Burna Boy hivi watasalimiana tu, inakuwaje?
Mm.
Kama mna ushikaji kama zamani, hamna.
Hamna.
Wale wenzetu hawawezi kuishi na watu ambao kama hivyo, ambao hawajielewi.
Mm.
Hawawezi hata kidogo. Kwa hiyo ni wakati sasa wa Harmonize, kama ambavyo ukipita kwenye story yake ameandika, wa kujitafakari.
Mm. Mm.
Ni wakati ambao Harmonize anatakiwa kujitafakari ya kwamba alikosea wapi ili arekebishe. Hatumsemi ili tuonekane ya kwamba sisi ni wabaya kwake, tunamsema ili ajirekebishe.
Mm.
Na mtu yeyote ambaye anakukosea na anakusema, lengo lake ni wewe ujirekebishe. Harmonize anatakiwa kujirekebisha kwa sababu ametereza. Na narudia tena, waliomterezesha asilimia kubwa ni wanawake. Ajirekebishe, ajipange upya, aanze upya.
Mm. Mm.
Nafasi bado anayo, muda bado anao, aanze upya aweze kuingia kwenye njia tena kama ambavyo kwa zamani.
Mm. Mm.
Sasa hivi ameachwa, huo ndio ukweli.
Naam, ameacha. Mm.
Na kutaka kujua kwamba Harmonize ameachwa, nilizungumzia show ya Harmonize ambayo alifanya katika uwanja wa Mkapa ya Mwananchi, siku ya Mwananchi.
Mm. Naam.
Harmonize kwa ukubwa ambao alikuwa nao Harmonize, ilikuwa sio mtu wa kufanya show ile. Show mbovu, kila mmoja aliponda show ya Harmonize.
Mm.
Wapo mashabiki wa Harmonize hapa ambao watakuja kutukana. Naelewa hivyo ya kwamba unaongea vitu gani, wanatukana kwa sababu wamesema msanii wao, lakini mimi sio kama namsema kwa sababu eti simpendi au namchukia.
Mm. Mm.
Mimi Harmonize mimi
Unamsema ili mradi abadilishe tabia yake.
namsema ili mradi abadilike.
Naam.
Harmonize hakutakiwa kuwa hapa kwa sasa hivi, alitakiwa awe mbali kweli kweli. Leo tumeona Diamond inaelezwa kwamba amepeleka nyimbo mbili kwenye Grammy.
Ameingia. Na ameingia vipengele viwili vya tuzo.
Tulitegemea kumuona hivyo Harmonize akipeleka huko, sababu Diamond kashakuwa legend.
Mm.
Harmonize leo tunamtegemea atakiwa awe huko.
Naam.
Umeona? Lakini Harmonize abadilike, aachane na akili za kuangalia makalio kwa wadada, mashepu sijui nini, aachane na hizo, focus kwenye kazi.
Mm.